Yeye alipwa milioni, ukalipwa 500,000.
Yes.
Eh bro, lakini wala vizuri. Si pia mimi niwe msanii.
Utapambana mpaka uchoke, mwisho utasema watu ni wachawi. Time ya Diamond ilifika kupanda stage, Willy Paul akawa anataka apande, Diamond naye anafaa kupanda, vitu kama hivyo. So ujiulize, Willy Paul alikuwa wapi mpaka time ya Diamond ndio yeye anataka kupanda?
Huyo mganga akamuita huyo msanii, akaenda kumpeleka kwake. Alivyoenda kwake akamuonyesha kuwa wewe ulienda huko kwa mganga na ukapeleka picha za wasanii wawili. Huyo msanii alafu na msanii mwingine wa rasta rasta hivi kidogo. Umeambiwa ni mchawi, mara kidogo umemuua kibibi,
Mara kidogo umemwacha.
mara kidogo umemwacha, mara kidogo Ruth amekushtaki. Mambo vipi? Hii ni wiki nyingine na hii ni episode nyingine tena ya Nyuma ya Pazia na Susumila, ikiwa hapa ni Machampali Media. Mimi ni Michael Baya Machampali na huyu hapa ni Susumila ama waitwa Yusuf Kombo.
Yusuf Kombo, Chinando wa Tangai.
Hii wiki Willy Paul na Diamond wametrend sana, wametrend sana. Maoni yako?
Maoni yangu, wametrend kwa nini?
Ah. As in, hili story, as in, kuna vile ieleweke eleweke ama kuna mambo mengi, but kulingana vile venye nilivyosikia ni kwamba Diamond yeye ndo alikuwa showstopper wa event, eh? But inasemekana alitaka kuperform yeye afu then Willy Paul baadaye. Sawa, though yeye mwenyewe amesema ni kwamba kulikuwa na vurugu vurugu stage na yeye akawa in waiting for almost 3 hours. Zile vurugu zikawa haziishi backstage, ndio wakashindwa kupanda stage kwa sababu alikuwa anaona kwamba hakuna mazingira mazuri ama security nzuri ya kwamba yeye apande stage.
Sasa makosa ni ya nani hapa?
Wewe no, wewe si pia wewe kuna version zako zenye umeona, nataka kusikia maoni yako.
Kulingana na version yangu ama kile kitu ambacho nimesikia ama ambacho najua ni kwamba time ya Diamond ilifika kupanda stage, Willy Paul akawa anataka apande, Diamond naye anafaa kupanda, vitu kama hivyo. So ujiulize, Willy Paul alikuwa wapi mpaka time ya Diamond ndio yeye anataka kupanda?
Okay, wewe kama msanii na sisi kama mashabiki, uweza kutueleza as in katika hizi performances, eh? Huwa kuna kaaje kaaje, as in settings za performance huwa ziko vipi, maybe timetable, alafu pia maybe katika mikataba huwa inakuaje kuaje?
Kuna wasanii wakisaini mkataba, ana sign kwamba anafaa kupanda stage let's say saa 6 mpaka saa 8 pengine, kwa sababu mtu kama Diamond ni mtu ambaye anapigaga show 2 3 4 hours kwa stage. But show za watu wengi waga kuna kuwaga na vitu, unajua wasanii kwanza, wasanii wanakuwaga na shida ya viburi. Mimi nishafanya show mara kadhaa na wasanii hapa nyumbani, lakini kulingana na mwenye kupanga show anaona Machampali ndo anafaa kupanda kabla Susumila, lakini Machampali anaona hapana, mimi nataka Susumila ndo aimbe ndo mimi niimbe. Sijui kama unanielewa. So ile time Machampali anatafutwa, Machampali anakataa pale live,
Siwezi kupanda kabla ya mtu fulani.
mimi siwezi panda kabla Susumila, mimi ni mkubwa kushinda Susumila, so siwezi panda kabla Susumila. Umeelewa? Nishakutana na situation kama hizo. Situation zingine, kuna show fulani tulishaifanya pale Tononoka. Ilikuwa inaitwa Embrace. Kabla hawa Azimio sasa, unajua ilianza sijui Embrace, sijui wao watu wa Uhuru na Raila wakashikana nini, kulikuwa nayo kitu ilikuwa inaitwa Embrace, ilikuwa wanazunguka zunguka, so ilifanyika pale Tononoka. So ilifika time tulikuwa wasanii wengi, lakini showstopper ilikuwa mimi, Mbosso.
Sema showstopper alikuwa Mbosso.
Yes. No, kulingana na ile setup mwenye ile show alikuwa amesema yeye anataka Susumila na Mbosso.
But sasa si lazima kuongeza ongeza watu wengine kwa sababu ni mambo ya siasa na nini.
Unajua wewe.
Utulia. Sasa basi.
Ngoja kidogo, sitaki, ngoja kidogo kidogo.
Wasanii tulia. Sasa kuna
Huyu dogo, ngoja kidogo. Huyu dogo, ngoja kidogo tuendelea.
ehe.
Huyu mwamba hataki kubali kwamba Mbosso ndio alikuwa showstopper alafu yeye ndio hayo hayo.
Ndio hayo hayo. Okay, ilikuwa ni mimi alafu Mbosso. So na sababu zangu ndo maana nakuelezea hivyo.
Asa eh?
So wasanii walikuwa wakiguswa, oye, ingia stage, mtu akiangalia hivi, waheshimiwa waja kuja. Ah, mimi sipandi mpaka waheshimiwa wawe.
Aonekane.
Mwingine, ah, mimi mpaka Joho akifika ndo nitaperform. Mwingine, ah, mimi mpaka Mishi Mboko ndo mpaka nione nikiperform.
Afike ni
Umenielewa? So ikaenda wale waheshimiwa walivyoingia sasa. Mimi nilikuwa niko town Nala. Nilipigiwa simu, uko wapi? Niko Tarbush Tarbush kule. Njoo, nikaenda. Kufika pale jamaa ameuliza tayari pale ghafla tu. Msanii gani yuko backstage hapa?
Stage.
Akatajua fulani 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 fulani. Sumila yuko wapi? Sumila yuaja. Akiingia direct apande.
Aingie stage.
So unaona hiyo show tulienda perform mimi na Mbosso peke yetu. Na we were more than 10 artists. Why? Because wale waheshimiwa nao pia waga wana favorites zao ama ule waheshimiwa wakishaingia ni kama zile event za serikali kama za National Day. Watu wana perform hata Ruto haja kanyaga pale pengine. Umeelewa? Sasa kuna wengine huwa yeye nia yake ni kwamba Ruto amuone akiperform. Sijui kama unanielewa.
Na kweli.
So hiyo time ndo kunakuja kunaanza kugongana program sasa. So from what I heard, Willy Paul alikuwa hataki kuperform mpaka Diamond afike. Vile mimi nimeambiwa sasa from the inside.
Huenda kuna kwa ukweli kwa sababu ukilinganisha ya kwamba huyu jamaa ni kama sijui ni kama role model wake yule ama wana
Umenielewa? Kwa sababu ukiangalia mbona hao wasanii wote hakukuwa na shida. Alafu kukitokezea kitu kama kile, shida ni ya event organizer, sio ya Diamond. Diamond hajajileta pale, Diamond hajamwambia, hajaambiwa, hajajiambia panda, umeelewa? Na hajasema Willy Paul asipande ama apande. Yeye ameenda pale anajiangalia yeye na time yake na mkataba wake. That's why umeona hata amefanya video, amerudi zake Tanzania na amesema pesa hata refund because kuna agreement kwamba nafaa kuingia stage saa fulani mpaka saa fulani.
Hasa kutokea kama vile kwa mfano hao wasanii vile hawakuperform, hao wengine walilipwa hata hiyo balance
Wale walilipwa. Yes.
huwa si hasara kwa aliorganize.
Unajua sasa pale event ishakuja, ishafanyika, umeperform huja perform, pesa imeingia haijaingia. Umeelewa? So ile event lazima ifanyike.
Oh.
Yeah.
Okay, wewe ushaifanya kazi na Willy Paul?
Nishafanya naye mara kadhaa. Nishaimpatia show tu Mombasa.
Eh? Hebu nieleze hiyo experience.
Mimi ndo nilipewa hilo jukumu la kumtafuta.
Aha.
Nikamtafuta, tukaongea, tukaelewana, nikamtumia deposit. Akajileta. The agreement was nimlipe pesa, some hundreds of thousands, ajilete mwenyewe.
Ilikuwa kama shinga?
Sitasema ni kitambo, kama 300 hivi.
Na basi sasa kitambo 300,000.
Yes, na ajilete na ajipatie accommodation mwenyewe na ajirudishe. Yes, so akaja, tukaja tukafanya sound check, time ya show akawa hataki kupanda stage mpaka amalizwe pesa, though that was not the agreement. Still nikamwambia basi yule jamaa ambaye alikuwa anafaa, ambaye yuko na pesa ameenda airport kuchukua mtu mwingine anakuja tena, ilikuwa ni Alikiba.
Ambaye ilikuwa ni nani? Alikiba Madamu. Ah.
Hapo tena tukakorofishana.
Kwa nini?
Si yeye akawa hataki kupanda mpaka amaliziwe pesa yake.
Aha.
Of which kama angesema huko mapema pengine tungesort hiyo issue. Ah, mimi nikaona tunazinguana, nikaita wale watu ambao walikuwa wamenipatia ile kazi, nikamwambia jamani, si mmemtaka Willy Paul, si Willy Paul huyo hapa. Mimi nimempatia, nisha deposit, shampatia balance yake. Nyinyi nili naye, mimi nikawa nimeperform, nikatoka nikaenda zangu. So wale watu ambao wamefanya kazi na Willy Paul wenyewe wanamjua naye pia huwaga ni kidogo ni ngumu kufanya naye kazi somehow, but ndio hivyo
Ingekuwa wewe katika situation kama hiyo, maybe wewe ndio ungekuwa event organizer, ungefanya nini?
kwamba
As in kuna hiyo fracas ya kwamba yaitwaje, msanii main amefika, time yake ya kuperform imefika, na kuna mwingine maybe amekataa kuperform but ana feel kwamba sasa ndio time a perform before yule main artist. Ungefanya nini?
ningefanya nini? Mimi nitakwambia kitu kimoja. Unaona Bien Dar es Salaam aliperform saa 1 asubuhi. After Willy Paul, after Willy Paul, after Sean Paul ameperform. Unanielewa?
So ile pia inategemea ni kujiamini tu msanii mwenyewe. Na pia saa ingine wasanii waga ni waoga, mtu anajua sasa si time yangu imepita, so ni Diamond aperform alafu mimi. Ana uhakika kwamba yajua Diamond akiperform yeye hataweza kuperform, watu wataenda zao. So pale mimi kama ningekuwa event organizer pale ningefanya tu vile event organizer alifanya.
But
Aliacha tu i play out because na uliangalia alicheza kadi ya kwamba anaonewa kwa sababu ni Mkenya na nini na nini na nini. So Wakenya ukaona wakaanza kureact na vitu kama hivyo.
So kwa ufupi je, inamaanisha kwamba wasanii wana lack professionalism katika kufanya kazi kwao because hao wanafikiria showbiz? Because mimi na feel ikija stage performance ile ni msanii kufanya kazi, ile ni kazi, as in sasa pale ndio ofisini, ni climax ya kazi yako. Showbiz kando, pale ni kazi. So kama wewe, as in, itafika time ya kufanya kazi uweke showbiz zaidi ya kazi, je, inamaanisha kwamba wasanii wengi hawako professional, wanafikiria showbiz zaidi ya kazi?
Kwa mfano msanii kuna chezo nyimbo yake alafu asema DJ toa hiyo takataka.
Hiyo ni kulack professionalism.
Utasema wewe sasa. Mimi nishafanya show na wasanii wengi ambao ana kulingana na watu wamepanga wewe alafu sisi jamaa anakataa kabisa. So mimi naangalia ile movie, ah, mazee fulani amekataa kuperform mbele yako. Naambia, ah, nyinyi mlikuwa mmepanga hivyo. Haina shida, niwekee ngoma. Ninyo je, nenda panda pale tupige kitu.
I think nishaiona ukifanya hivyo ile show ya Telcom. Kuna show fulani ya Telcom, Mama Ngina.
Mama Ngina, yeah.
Kuna msanii fulani alikata kupanda, alisema yeye anataka apande after wewe.
After mimi, yeah.
Ukapanda.
So ni vitu waga vina happen, wasanii wanakuwaga tu na viburi vyao kwa sababu kila mtu waga anafeel ni the best ama better kushinda mtu mwingine. But wewe mwenyewe unafaa kukaa uangalie tu Diamond amelipwa 20 million, amelipwa pesa ngapi? So who is better? Diamond ana followers wangapi? Wewe una followers wangapi? Yeye ana numbers ngapi kwa digital platforms, wewe una ngapi? Cheza tu na ukweli na mimi na believe music, eh? Ni kitu ambacho hakina mipaka wala hakina, ndio maana unakuta kuna kuja wasanii kama kina Cabo Snoop anakuja na hit hapa, msanii ametoka Angola, hata watu hawajui anaongea lugha gani, na bado anafanya vizuri na watu wanampenda. So tuache kucheza hizo karata because now ikianza hivyo vita kama hivyo, Bien anaenda kufanya show kule, kina Redsan huenda wakafanya show kule, umeelewa? Je, nao watu wa kule nao wakianza kureact vitu kama hivyo. So I understand that wasanii wengi wa Kenya wako frustrated, but sio makosa ya nchi zingine, ni makosa yetu sisi na investors. Hakuna investors, hakuna record labels na vitu kama hivyo. So ni makosa ya industry yetu, sio makosa ya watu wengine. Kwa sababu hata Uganda, ukienda Uganda boss, industry iko tofauti, watu wanapiga mashow, watu wanajaza maviwanja and they are doing very okay. It's because wenyewe wamejipanga vile wamejipanga.
Tukizungumzia tu kuhusu hii wiki vitu ambavyo vimetrend, kitu kingine ambacho kimetrend ni boss, waziri, rafiki yako Mheshimiwa Hassan Ali Joho alisema kwamba nchi haiwezi, kauli yake alivyosema kwamba nchi haiwezi jengwa na watu ambao na mtandao, yani ile kauli yako wewe ulichukuliaje?
Kauli yake mimi nilichukulia hivi. Unaona mitandao inaweza kutumika kujenga ama kuharibu. Kile kitu ambacho yeye anaongea, kwa sababu nishakaa naye on a personal basis na akawa anaongea the same things to about mitandao na nini na vitu kama hivyo. Watu wanatumia mitandao vibaya. Umenielewa? Na mitandao inafanya kila mtu ajione yeye ni mjuzi wa kitu fulani. Kila mtu anatoa opinion yake, right wrong, lakini mtu anatoa opinion yake akifikiria opinion yake ndio fact. Lakini opinion ni opinion na fact ni fact. So I think kila mtu ana right ya kujiexpress, but watu wajiexpress responsibly. Tuache kuwa kambe tuko unruly, tuache kuwa kambe hatuna adabu. Yaani ukiangalia tu kwenye mitandao watu wanavukaga mipaka tu na vitu vingi, hata kwa wasanii, hata kwa nani, unaona tu mtu anakuja anaongea vitu pale, vitu ambavyo hata pengine havihusiani na kitu, havihusiani na wewe as in kazi yako ama nini na vitu kama hivyo. So I think alikuwa anaongea kiuo upande.
Kulingana na mimi nafikiria ni siasa. Wanasiasa wamejua kwamba saa hizi wananchi wako na nguvu kubwa sana, wamejua kuwa wako na nguvu kubwa sana na wanahamasishana sana.
Kutumia mitandao. Sawa, of which hao kama wanasiasa wanashindwa kucontrol, as in kupeana information, either ni propaganda ama ni ukweli, but zile agenda zao zinakuwa overpowered na zile kauli za watu ama information za watu kwa social media. So wanataka kufanya kwamba watu waone kwamba social media sio mahali serious, sawa, ili bado uendelee kufanya vile vile ambavyo huwa wanafanya kwa ground, wanielewa? Ili yani vijana ama watu wasikuwa wakiambiana vitu kwa social media. Sijui kama najieleza vizuri ama naeleweka.
Nakuelewa.
Yani ona vile venye sasa tunasema social media ina nguvu, yani wanataka kuweka level ya kwamba social media si kitu serious, isionekane kwamba kweli kuna nguvu, kwa sababu wanajua ikifika hapa katika time ya kura, as in social media itatake percentage kubwa sana katika campaign zaidi ya.